Ahlul bid'a sharrun min ahli alfisqi. Ahlul bid'a wazushi ni waovu kuliko watu wa maasi. Ahlul bid'a sharrun min ahli alfisqi, watu wa uzushi, wazushi ni shari, ni waovu zaidi kuliko watu wa maasi. Qala Artat ibn al-Mundhir rahimahullah, la an yakuna ibni fasiqan min al-fusaqi ahabba ilayya min an yakuna sahiba hawa. La an yakuna ibni fasiqan min al-fusaqi ahabba ilayya min an yakuna sahiba hawa. Mtoto wangu kuwa ni fasik katika mafusaq, kuwa ni asi katika watu wa maasiya, napenda zaidi kuliko mtoto wangu kuwa ni mtu wa bid'a. La an yakuna ibni fasiqan min alfusaqi ahabba ilayya min an yakuna sahiba hawa. Mtoto wangu kuwa ni asi katika watu wa maasiya napenda zaidi kuliko mtoto wangu kuwa ni mtu wa bid'a. Kuonesha kwamba mtu wa bid'a ni muovu zaidi kuliko mtu asi. Naelewa? Bid'a ni hatari zaidi kuliko maasiya, sababu bid'a inaharibu moyo wa mtu, bid'a inaharibu itikadi ya mtu. Maasiya yanaharibu viungo, hayaharibu itikadi ya mtu maasiya. Lakini bid'a zinaharibu itikadi ya mtu na moyo wake. Kwa ndio maana bid'a ni hatari zaidi kuliko maasi. Qala Sa'id ibn Jubair rahimahullah, la an yashaba ibni fasiqan shatiran sunniyan ahabbu ilayya min an yashaba abidan mubtadi'a. La an yashaba ibni fasiqan, mtoto wangu kusuhubiana na mtu asi, shatiran khabith fajir muovu, mtoto wangu kuwa sahibu yake ni mtu asi, shatiran muovu, sunniyan, lakini mtu wa sunna. Huyo muovu, huyo mtu wa maasiya lakini ni sunni, mtu wa sunna, napenda zaidi kuliko mtoto wangu kusuhubiana na mtu abid mwenye kufanya ibada lakini ni mzushi. Ni abid lakini ni mubtadi, ni mzushi. Muelewa? Sa'id ibn Jubair rahimahullah yaqul, la an yashaba ibni fasiqan shatiran sunniyan ahabbu ilayya min an yashaba abidan mubtadi'a. Mtoto wangu kusuhubiana na mtu asi muovu lakini mtu wa sunna napenda zaidi kuliko mtoto wangu kusuhubiana na mtu mwenye kufanya ibada lakini mzushi. Ashatir alladhi a'ya ahlahu khubtha, ni yule ambaye ameshawashinda watu wake kwa uovu, ndio shatir. Alladhi a'ya ahlahu khubthan. Qala ash-Shafi'i rahimahullah, la an yalqa Allah al-'abdu bikulli dhanbin ma khala ash-shirka khairun min an yalqahu bi shay'in min al-hawa. La an yalqa Allah al-'abdu bikulli dhanbin, mtu kukutana na Allah kwa kila dhambi, ma khala shirka, isipokuwa ushirikina, khairun ni bora, min an yalqahu bi shay'in min alhawa, kuliko mtu kukutana na Allah kwa kitu katika bid'a. La an yalqa Allah al'abdu bikulli dhanbin ma khala shirka khairun min an yalqahu bi shay'in min alhawa. Mtu kukutana na Allah kwa kila dhambi isipokuwa ushirikina, ana kila dhambi amefanya isipokuwa hajamshirikisha Allah na kitu kingine, huyu ni bora kuliko mtu anayekutana na Allah bishai'in min albid'a, kwa uzushi. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, quburu ahli sunna min ahli alkabairi rawda wa quburu ahli albid'a min az-zuhadi hufra, fusaqu ahli sunnati awliya'u Allah wa zuhadu ahli albid'a a'da'u Allah. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal yaqulu quburu ahli sunna min ahli al-kaba'iri rawda, Makaburi ya watu wa sunna katika watu wenye madhambi makubwa, makaburi yao ni raudha min riyadhil janna, ni bustani. Makaburi ya watu wa sunna ambao ni watu wa kabair, wanafanya madhambi makubwa, makaburi yao ni bustani. Wa quburu ahli albid'a min az-zuhadi hufra, na makaburi ya wazushi katika watu zuhad, watu walioupa mgongo dunia, wameipa mgongo dunia, makaburi yao ni hufra, ni mashimo katika mashimo ya moto. Ahlu sunnati awliyaullah wa zuhadu ahli albid'a a'daullah. Naelewa? Fusaku ahli sunna awliyaullah, watu wa maasi katika watu wa sunna ni wapenzi wa Allah. Wa zuhadu ahli albid'a a'daullah, na wale wenye zuhudi katika watu wa bid'a wanaipa mgongo dunia ni maadui wa Allah. Kuonyesha farqa baina ya ahli sunna na ahli bid'a. Hata waovu, watu waovu katika watu wa sunna pia ni bora kuliko wale zuhad na ubad wa watu wa bid'a. Mwanielewa vizuri? Haina maana kwamba huyu alimamu Ahmad anawaamrisha watu wa sunna wafanye maasi. Hana maana hiyo, hakuna maana hiyo hapa kwamba watu wa sunna wafanye maasi, hata wakifanya maasi basi wao ni bora. Hana maana hiyo. Lakini mtu wa sunna akiteleza, akifanya maasi, huyu ni bora kuliko yule zahid na abid katika watu wa bid'a. Unanielewa? Ar-rawda ay al-ardu dhatu al-khudra, ile ardhi yenye umanjano, yani ardhi nzuri, ardhi nzuri. Qila li Malik ibn Mighwal rahimahullah, ra'ayna ibnaka yal'abu bituyur, tumemuona mtoto wako anachezea ndege. Ra'ayna ibnaka yal'abu bituyur, tumemuona mtoto wako anacheza na ndege. Faqala habadha an shaghalathu an suhbati mubtadi, habadha an shaghalathu tuyuru an suhbati mubtadi, napendelea mtoto wangu kushughulishwa na ndege kuliko kusuhubiana na mzushi. Afadhali marafiki zake wawe ndege, anachezea ndege, kuliko iwe rafiki yake ni mzushi mtoto wangu. Umefahamu? Ra'ayna ibnaka yal'abu bituyur faqala habadha an shaghalathu at-tuyuru an suhbati mubtadi. Qala Abu Musa rahimahullah, la an ujawira yahudiyan wa nasraniyan wa qiradatan wa khanazira ahabbu ilayya min an yujawirani sahibu hawa bimaradhin qalbiyin au yumridu qalbi. Min an yujawirani sahibu hawa yumridu qalbi, la an ujawira yahudiyan wa nasraniyan wa qiradatan wa khanazira, mimi kukaa karibu na Myahudi na Mnasara na nyani na hawa khanazir. Khanazir jamu khinzir. Hawa napenda zaidi kuliko kukaa jirani yangu mtu wa bid'a akatia maradhi katika moyo wangu. Mtu wa bid'a yumridhu qalbi, anatia maradhi katika moyo wangu. Kwa hiyo la an yujawira yahudiyan wa nasraniyan wa qiradatan wa khanazira ahabbu ilayya min an yujawirani sahibu hawa yumridhu qalbi. Kwa afadhali mtu kuwa na jirani ya Myahudi, jirani na Myahudi na Mkristo, kuliko kuwa mtu jirani yake ni mzushi. Kila siku patapigwa dufu hapo, si ndio? Mtu akiwa jirani yake ni mzushi, kila siku atasikia dufu hapo, halali usiku. Qala Abu al-Jawza Aus ibn Abdullah, la an tujawirani al-qiradatu wal khanaziru fi darin ahabbu ilayya min an yujawirani rajulun min ahli al-ahwa, kuwa jirani yangu ni nyani na hawa nguruwe katika nyumba, napenda zaidi kuliko kuwa jirani yangu ni mtu wa bid'a.
Waqad dakhalu fi hadhihi alaya, wameingia katika aya hii. Wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalau addu alaykum alanamila min alghaidh qul mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur. Wakikutana nyinyi wanasema amanna, tumeamini. Wa idha khalau, wakiwa mbali na nyinyi wakikaa faragha, addu alaykumul anamila min alghaidh, wana yani addu alaykumul anamil, wanauma vidole vyao kutokana na hasira walionayo. Qul mutu bighaidhikum, waambie kufeni na hasira zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, Allah ni mjuzi wa yaliyo katika nyoyo. Qala Yunus ibn Ubaidillah rahimahullah libnihi, Yunus ibn Ubaidillah alimwambia mtoto wake, anha ani zina wasariqa wa shurbi al-khamr wala in talqa Allah azza wa jalla bihadha ahabbu min an talqahu bi ra'yi Amr ibn Ubaid wa ashabi Amrin. Nakataza zina, nakataza kuiba, nakataza kunywa tembo, lakini ukikutana na Allah azza wa jalla bihadha napenda zaidi kuliko kukutana na rai ya Amr ibn Ubaid na ashabi Amr ibn Ubaid. Hadha min ruusi al-Mu'tazila. Amr ibn Ubaid min ruusi al-Mu'tazila. Qala Amr ibn Ubaid yuqalu Ibn Kaysan kana mubtadi'an, alikuwa ni mzushi. Yara al-qadara, anaona qadar, wayad'u ilayhi, na analingania kwenye qadar. Amr ibn Ubaid yuqalu Ibn Kaysan kana mubtadi'an, alikuwa ni mzushi. Yara al-qadar wayad'u ilayhi, yani alikuwa ni katika qadaria, alikuwa katika qadaria nufatul qadar, na analingania kwenye uzushi huo wa kupinga qadari za Allah au qadari ya Allah azza wa jalla. Qala al-Awwam ibn Hawshab rahimahullah fi haqqi ibnihi Isa, wallahi la an ara Isa yujalisu ashab al-barabiti wal ashriba wal batil ahabbu ilayya min an arahu yujalisu ashab al-khusumat ahli al-bid'ah au ahli al-bid'ah. يقول في اللغة البرابط هذا جمع بربط أو بربط، جمع بربط، هذا من آلات الموسيقى، والله من آلات الموسيقى. هنا قال وهو العود من ملاهي العجم، من ملاهي العجم. Kwa hiyo wallahi la an ara Isa yujalisu ashab albarabiti wal ashriba wal batil ahabbu ilayya min an arahu yujalisu ashab alkhusumat ahla albid'a. Anamuelezea mtoto wake Isa, asema na hapa kumuona Isa anakaa na watu hawa wa mziki, watu wa vyombo hivi vya mziki, na watu wa kunywa ulevi, na watu wa batil, napenda kwangu kuliko kumuona anakaa na watu wa husumat, watu wa bid'a. Umeelewa? Albarabit jamu barbat huwa al'udu min malahi alajam, ni katika vyombo vya upuuzi hivi vya ajam, vyombo vya miziki miziki. Qala Yahya ibn Ubaid rahimahullah, laqiyani rajulun min almu'tazila faqama faqumtu, alikutana na mimi mtu mmoja katika Mu'tazila akasimama na mimi nikasimama. Faqultu imma an tamdhiya wa imma an amdhiya, ima upite au mimi nipite. Fa inni in amshi ma'a nasrani ahabbu ilayya min an amshia ma'aka, kwani mimi kutembea na Mkristo napenda zaidi kuliko kutembea na wewe. Fa inni in amshi au an amshia ma'a nasrani ahabbu ilayya min an amshia ma'aka, mimi kutembea na Mkristo napenda zaidi kuliko kutembea na wewe Mu'tazili, mwenye itikadi ya Mu'tazila.
Qala Ahmad ibn Sinan rahimahullah, la an yujawirani sahibu tumburin ahabbu ilayya min an yujawirani sahibu bid'a, lianna sahiba at-tumburi anhahu wa aksiru at-tumbura والمبتدع يفسد الناس والجيران والأحداث. الطنبور الذي يلعب به أو يلعب به فارسي، كلمة فارسي معرب، kitu cha kuchezea, alladhi yul'abu bihi. Kula an yujawirani sahibu tumburin ahabbu ilayya min an yujawirani sahibu bid'a, kuwa jirani yangu ni mtu wa hiyo tamburi ya vitu vya kuchezea napenda zaidi kuliko kuwa jirani yangu mtu wa bid'a. Lianna sahiba at-tambur anhahu, huyu mwenye tamburi mimi namkataza, wa aksiru tambur, na ninavunja hiyo tamburi yake ya kuchezea. Walmubtadi'u yufsidu an-nasa waljirana wal ahdath, mzushi anaharibu watu, anaharibu jirani, anaharibu vijana, huyu mzushi. At-tamburu alladhi yul'abu bihi farisiyun mu'arrab, hili ni kalima farisia limetiwa katika lugha ya Kiarabu. Qala Abu Muhammad al-Hasan al-Barbahari rahimahullah, idha ra'aita ar-rajula min ahli as-sunnah radi'a at-tariq wal madhhab fasiqan fajiran sahiba ma'asin dhalan wa huwa ala as-sunnah fashabhu wajlis ma'ahu fa innahu laysa yadhurruka ma'siyatuhu. Wa idha ra'aita ar-rajula mujtahidan fil ibada mutaqashshifan muhtariqan bil ibada sahiba hawa fala tujalisu wala taq'ud ma'ahu wala tasma' kalamahu wala tamshi ma'ahu fi tariq fa inni la amanu an tastahliya tariqatahu fatahlika ma'ahu. Ukimwona mtu katika watu wa sunna radii at-tariqi wal madhhab, njia yake ni mbaya, madhehebu yake ni mabaya, fasikan ni mtu asi, fajiran ni muovu, sahiba maasin mtu wa maasiya, dhalan mwenye kupotea, wa huwa ala sunna, lakini bado yeye yuko katika sunna, fashabuhu, suhubiana naye huyo, maadam bado yuko katika sunna, fashabuhu wajlis maahu, kaa naye umpe nasiha awache maasia yake, bado yuko katika sunna huyu. Fa innahu laysa yadhurruka maasiyatuhu, kwani maasia yake hayatakudhuru. Fa innahu laysa yadhurruka maasiyatuhu, maasia yake hayatakudhuru. Wa idha ra'aita ar-rajula mujtahidan fil ibada, ukimwona mtu anajitahidi katika ibada, mutakashifan, yani mwenye kujilinda, yani mwenye kuvaa nguo za ovyo ovyo, muhtariqan bil ibada, mwenye kuteketea kwa kufanya ibada, sahiba hawa, lakini ni mtu wa bid'a, fala tujalisu, usikae naye, wala taqud mahu, wala tasma kalamahu, wala usisikilize maneno yake, wala tamshi mahu fi tariqin, wala usitembee naye njiani. Fa inni la amanu an tastahliya tariqatahu, mimi siamini wewe kuiona nzuri hiyo njia yake, fatahlika maahu, utaifuata njia yake ili uangamie, kisha utaangamia pamoja naye. Thumma qala mujalasatu alfusaq walusat laysat ala alitlaq, hii kukaa na watu wa maasiya sio mutlaqan kwa hali zote, wa innama lida'watihim wa hidayatihim, isipokuwa kukaa na watu wa maasiya ni kwa ajili ya kuwapa da'wa na kuwaongoza na kuwapa nasaha. Huyo mtu wa bid'a ambaye mtu wa sunna ambaye ni asi, unaambiwa ukae naye kwa ajili ya kumpa nasaha na kwa ajili ya kumpa da'wa. Umeelewa? Huku nyuma aliposema kwamba kukaa na mtu asi Kukaa na mtu asi, muovu, dhal, mtu aliyepotea, lakini ni mtu wa sunna, fashabuhu wajlis ma'ahu, kaa naye, suhubiana naye, lakini hiyo kukaa naye kwa ajili ya kumpa dawa na kumpa nasaha na kumuongoza njia ya haki, awache maasiya. Wa illa alibtiadu anhum wajib, vinginevyo kukaa nao mbali hawa ni lazima, watu wa maasiya. Wa illa alibtiadu anhum wajib, kukaa nao mbali hawa ni wajib. Idha lam takun lisuhbatihim adna faida, isipopatikana faida yoyote au faida hata ndogo kwa ajili ya kusuhubiana nao. Kama hakuna faida hata ndogo, basi haina haja ya kukaa nao na kusuhubiana nao, hawa ni kukaa mbali nao. Qala wa inma qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah ma qala fi muqabili ahli al-bid'ah wa ashabi al-ahwa'i al-mukhalifati lis-sunnah, lianna al-halaka fi al-bid'ah laysa kal-halaki fi al-ma'siyah. Al-Imam al-Barbahari amesema hayo aliyosema kwa mkabala wa watu wa bid'a na watu wa ahwa wenye kukhalif sunna, lianna alhalaka fil bid'a laysa kalhalaki fil ma'siyah, kuangamia katika uzushi si kama kuangamia katika maasiya. Lianna alhalaka fil bid'a laysa kalhalaki fil ma'siyah, sababu maangamivu yaliyoko katika bid'a si maangamivu yaliyoko katika maasiya. Kama tulivyopita maneno ya Sufyanu Thauri rahimahullah, albid'atu ahabbu ila iblisa min alma'siyah. Kwa nini? Lianna alma'siyata yutabu minha walbid'atu la yutabu minha. Kwa bid'a ni hatari zaidi, ni mbaya zaidi kuliko maasiya. Maasiya mtu anakwenda anatubia, mlevi analewa hatimaye anatubia, mzinifu wazini hatimaye anatubia, lakini mzushi sio rahisi kutubia, sababu anaona bado yuko katika haki. Ule uzushi wake anauona ni sunna, na hii sunna anaona ni bid'a. Hatari sana mambo ya bid'a. Umeelewa? Ile kurukaruka wa barabarani ile zefe anaona ndiyo sunna ile. Umeelewa? Ile kurukaruka wa barabarani na kutoka majasho, mzushi anaona ile ndiyo yenyewe, ile ndiyo sunna yenyewe ile. Sasa sunna mtume gani aliyerukaruka hivyo? Ad-difa'u 'ani sunna wa daf'u shubah amrun wajibun bil mujadalati alhasana, kuitetea sunna na kuzuia shubah ni jambo la lazima kwa mjadala mzuri. Ad-difa'u 'ani sunna wa daf'u shubah amrun wajibun bil mujadalati alhasana, kuitetea sunna na kuzuia shubha ni jambo la lazima kwa mjadala mzuri. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, idha ishtaghala bis-sawmi was-salah wa'tazala wa sakata 'anil kalami fi ahli al-bid'ah fas-sawmu was-salatu li nafsihi wa idha takallama kana lahu wa li ghayrihi yatakallamu afdalu. Mtu akishughulika na saumu, anafunga saumu za faradhi, anafunga saumu za sunna, wasala, akishughulika na sala za faradhi na sunna, wa'tazala, na akajitenga na watu, wasakata anil kalami fi ahli albid'a, akawa ananyamaza kuwazungumza watu wa bid'a, hawasemi watu wa bid'a. Yeye aswali, afunga, afanye ibada zote, hawasemi kabisa watu wa bid'a, anawanyamazia. Qala fasawmu wassalatu linafsihi, hiyo saumu na sala ni kwa ajili ya maslahi ya nafsi yake. Wa idha takallama, akiwazungumza watu wa bid'a, kana lahu wa lighairihi yatakallamu afdalu, akiwazungumza watu wa bid'a inakuwa ni maslahi kwake na kwa watu wengine kuwazungumza ni bora zaidi kuliko kuwanyamazia watu wa bid'a. Kuwazungumza ni bora kuliko kuwanyamazia watu wa bid'a. Wakakusifu kwamba yule bwana mlinganizi yule, yule mzuri sana, hazungumzi bid'a.
Azungumza tu mambo ya sunna na nini wa basi, lakini hawasemi watu wa bid'a, anawaacha kando watu wa bid'a. Yule mzuri twendeni tukamsikilize. Huyo mtu huyo hafai, huyo daia huyo hafai. Kama hawazungumzi watu wa bid'a, huyo ni tablighi, huyo ni sahibu tabligh, min jamaati tablighi huyo. Ende akatoke ukhuruji na watu wa tablighi wakapike vitunguu na viazi. Lakini dai lazima kuwazungumza watu wa bid'a, lazima kuitetea sunna na kuwazungumza watu wa bid'a na kutahadharisha Waislamu na uzushi, kama anavyotahadharisha ushirikina, pia atahadharishe uzushi. Wajaa fi ibaratin ukhra anhu qila li Ahmad ibn Hanbal, aliulizwa Ahmad ibn Hanbal, arrajulu yasumu wa yusalli wa ya'takifu ahabbu ilayka au yatakallamu fi ahli albid'a? Alimamu Ahmad aliulizwa swali hilo, mtu anafunga, asali, akaa itikafu, huyu unampenda sana au yule anayewasema watu wa bid'a ndio unampenda sana? Faqala idha sama wa salla wa'takafa fa innama huwa linafsihi, mtu akifunga, akisali, akikaa itikafu, hiyo ni kwa ajili ya nafsi yake. Wa idha takallama fi ahli albid'a, lakini akiwazungumza watu wa bid'a, fa innama huwa lilmuslimin, hilo ni manufaa kwa Waislamu wote. Hadha afdalu, huyu ni bora zaidi. Anayewasema watu wa bid'a huyu ni bora zaidi kuliko yule anayewanyamazia watu wa bid'a. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, qad kunna nu'maru bisukut, tulikuwa tumeamrishwa kunyamaza. Falamma du'ina ila amri ma, tulipoitwa kwenye jambo fulani, kana buddu lana an nadfa'a dhalik wa nubayyina min amrihi ma yanfi anhu ma qaluhu. Thumma istadalla bidhalika lidhalika biqawlihi ta'ala wajadilhum billati hiya ahsan. Qad kunna nu'maru bisukut, tulikuwa tumeamrishwa kunyamaza. Falamma du'ina ila amrin ma, tulipoitwa katika jambo fulani, kana buddu lana an nadfa'a dhalika, ilikuwa hatuna budi kulizuia hilo. Wanubayina min amrihi ma yamfi anhu ma qaluhu, na tubainishe tuweke wazi katika jambo lake lile ambalo yamfi anhu ma qaluhu, linapinga hayo walioyasema. Thumma istadalla lidhalika biqawlihi ta'ala wajadilhum billati hiya ahsan, wajadilini, wajafanyieni mujadala kwa njia ambayo ni nzuri zaidi. Qala Yahya ibn Ma'in rahimahullah, la an yakunu khusamai yawm alqiyama, yani ahla albid'a, khairun min an yakuna khasmi Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam bitarki dhanbi an sunnatihi. Yaqulu lima lam tadhubba alkadhiba an hadithi. Yahya ibn Ma'in rahimahullah asema la an yakunu khusamai yawm alqiyama, hawa watu wa bid'a kuwa ni mahasimu wangu siku ya kiyama, ni wagomvi wangu, khairun, ni bora, min an yakuna khasmi rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kuliko kuwa khasmu yangu ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, bitarki dhabba an sunnatihi, kwa kuacha kuitetea au kuzitetea sunna zake. Nikiwacha kuzitetea sunna za mtume, mtume atakuwa ni khasmu yangu siku ya kiyama. Yakulu, atasema lima lam tadhubba alkadhiba an hadithi, kwa nini hukutetea urongo kuhusu hadithi zangu? Kwa nini mimi nazuliwa wewe umenyamaza? Kwa hiyo hawa watu wa bid'a kuwa ni wagomvi wangu siku ya kiyama ni bora kuliko kuwa khasmu wangu ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kwa kuacha kutetea sunna zake. Umeelewa? Adhabu ani sunna, adhabu ani sunna jihad, kuitetea sunna ni jihadi. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, النصح واجب في المصالح الدينية الخاصة والعامة.
Nasaha ni lazima katika maslahi ya kidini maalumu na maslahi yanayoenea. Mithla naqalati alhadithi alladhina yughlitun au yakdhibun, yaghlitun au yakdhibun, mfano wenye kunukuu hadithi ambao wanakosea au wanasema urongo. Wa mithla a'immati albid'a min ahli almaqalati almukhalifa lilkitabi wassunna, na mfano wale viongozi wa bid'a katika watu wa makala zinazokhalif Qur'ani na Sunna, au alibadati almukhalifa lilkitabi wassunna, au ibada zile zenye kukhalif Qur'ani na Sunna. Fa inna bayana halihim wa tahdhira al-ummati minhum wajibun biittifaqi almuslimin. Bayani ya hali zao, kuweka wazi hali zao na kuwatahadharisha umma na hao ni jambo la lazima kwa itifaki ya Waislamu. Kuwabainisha watu wa bid'a na kubainisha uzushi wao ni jambo la lazima biittifaqi almuslimin. Idh tathiru sabili llahi wa dinihi wa minhajihi wa shar'atihi wa daf'i baghi haula'i wa udwanihim ala dhalik wajibun ala alkifaya biittifaqi almuslimin. Kwani kuisafisha njia ya Allah na dini yake na manhaji yake na sheria yake na kuzuia dhulma za hawa na uadui wao, ala dhalik ni lazima ala alkifaya, ni wajibun ala alkifaya kwa itifaki ya Waislamu. Kwa lazima kubainisha na kutahadharisha umma uzushi, pia kuwatahadharisha hao wazushi ni jambo la lazima, si jambo la uchochezi katika dini, si jambo la uchochezi hizi kwamba ni taharish katika dini, kwamba kuwabainisha wazushi sio uchochezi, si taharish. Ni lazima watu wajue wazushi ni kina nani, mahizbi ni kina nani, watu wajue ili watahadhari nao. Qala walaula man yuqimuhu Allahu lidaf'i dharari haulai lafasada ad-din. Lau Allah sikuwasimamisha hawa maulamaa kwa ajili ya kuzuia madhara ya hawa wazushi, la fasada ad-din, dini ingeharibika. Wa kana fasaduhu a'zama min fasadi istilai al-aduwi min ahli al-harbi, ingekuwa ufisadi wake huu wa bid'a, watu wa bid'a, ni mkubwa zaidi kuliko ufisadi wa kutawaliwa na maadui katika ahlul harbi, watu wanao, yani maadui wale harbiyin, makafiri. Fa inna haula idha stawlaw lam yufsidu alquluba wama fiha min ad-din illa tabaa, kwani hawa maadui hawa ahlul harbi hawa wakitawala hawaharibu nyoyo za Waislamu, wama fiha min ad-din, na ile dini iliyo katika nyoyo za Waislamu, illa tabaan, isipokuwa kwa kufuatia wengine. Wa amma haulai ahlul bid'a fahum yufsidu alquluba ibtidaan, wanaharibu nyoyo kwa umwanzo kabisa, itikadi za watu wanaziharibu watu wa bid'a. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, idha sakatta anta wa sakattu ana famata ya'rifu al-jahilu as-sahiha min as-saqim. Ukinyamaza wewe na mimi nikinyamaza, wakati gani atajua mjinga as-sahiha min as-saqim, hadithi sahihi na dhaifu atajua vipi kama itakuwa watu wamenyamaza hawawasemi hawa wazushi? Aljahil atajua vipi kwamba sunna ni ipi na bid'a ni ipi, watu wa sunna ni wapi, watu wa bid'a ni wapi? Atajua vipi mjinga? Kwa lazima kuwasema ili aljahil ajue. Qala Abu Bakr ibn al-Khallad rahimahullah, qultu li Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ama takhsha an yakuna haula'i alladhina tarakta hadithahum khusamaaka 'inda Allah ta'ala, hivi huogopi hawa ambao umewacha kuzungumza nao, huogopi kuwa ni mahasimu wako mbele za Allah azza wa jalla? Watakuwa mahasimu wako hawa siku ya Kiyama. Qala la an yakuna haulai khusamai ahabba ilayya min an yakuna khasmi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu lima haddathta anni hadithan tara annahu kadhib. Huogopi hivi, huogopi kuwa hawa ambao umewacha hadithi zao, tarakta hadithahum, umewacha hadithi zao, huogopi kuwa ni mahasimu wako inda Allahi ta'ala? Akasema la an yakuna haulai khusamai, kuwa hawa watu wa bid'a ni mahasimu wangu, ahabba ilayya min an yakuna khasmi Rasulallahi sallam, napenda zaidi kuliko kuwa khasmu wangu ni mtume wa Allah sallam, yaqulu lima haddathta anni hadithan tara annahu kadhiba, kwa nini umezungumza hadithi ambayo wewe unaona kwamba hadithi hiyo ni kadhib, ni urongo. قال عبد الله بن محمد بن منازل رحمه الله: سئل حمدون القصار متى يجوز للرجل أن يتكلم على الناس، wakati gani inafaa kwa mtu kuwazungumza watu au kuzungumza mbele za watu? Faqala idha tu'inu alayhi adaa fardhin min faraidhi llahi ta'ala fi ilmihi, idha ta'ayyana alayhi ada'u fardhin min faraidhi llahi ta'ala fi ilmihi au khafa halaka insanin fi bid'atin yarju an yunjiyahu Allahu ta'ala minha biilmihi. Idha ta'ayyana alayhi ada'u fardhin, ikilazimika juu yake kutekeleza faradhi min faraidhi llahi ta'ala fi ilmihi, katika ilmu yake, huyu yajuzu an yatakallama ala nnas. Au khafa halaka insanin fi bid'atin yarju an yunjiyahu Allahu ta'ala minha biilmihi, au aliogopa kuangamia kwa mtu katika bid'a ambayo anataraji Allah amsalimishe na bid'a hiyo kwa ilmu yake, huyu ndio yajuzu an yatakallama ala nnas idha ta'ayyana alayhi ada'u fardhin min faraidhi llahi ta'ala fi ilmihi au khafa halaka insanin fi bid'atin yarju an yunjiyahu Allahu ta'ala minha biilmihi. Idhan lazima kutetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na lazima kuzuia shubha za hawa mubtadia. Ni jambo la lazima, ni jambo la lazima watu wa sunna kusimama na kutetea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzuia shubha zote zinazokabili sunna hizo za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.